Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Ni mimi tena Lindinho 169 kaka presenter ambaye leo hii ni kama kawaida, kama ilivyo ada, kukuletea habari ambazo zinaweza kushika hatamu, zinaweza kushika hatamu kila kona na engo zote za dunia, ukianzia hapa nchini Tanzania, East Africa, Afrika na ulimwenguni kwa ujumla. Bana leo kwenye Nyundo Sports ni mimi tena ambaye naweza kuletea habari kwa wasaa husika, ambapo unachotakiwa kufanya ni kuweza kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV, ambapo utaweza kuzipata habari hizi papo hapo kwa wasaa husika, ili kuweza kujua nini kinaendelea kwenye jamii yetu mpaka hivi sasa na nini kinahitajika, kipi unahitaji kujua ama kipi usichokijua. Maswali yote hayo yatajibiwa hapa hapa Nyundo TV. Bana leo kwenye Nyundo Sports niko na habari ambayo inaweza kushika hatamu kila engo ya dunia, ambapo Da Young Africans wamekuwa wakihusishwa ama wakiwa na mwendelezo wa kufanya kile ambacho waliweza kukifanya awali ama msimu uliopita kuamkia msimu huu, ambapo kwenye swala la usajili walicheza kamari kubwa ambayo iliweza kuwalipa kwa kiasi kikubwa, ijapokuwa wapo ambao hawakufanya vizuri ama hawajafanya vizuri mpaka hivi sasa na pengine wana struggle kufanya vizuri kwenye maeneo tofauti tofauti ya kiwanja. Sifa kubwa zinamwendea Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa GSM, mkurugenzi mtendaji wa GSM, pia bila kumsahau Hussein Mbassa ambaye ni mtendaji mkuu wa Yanga, bila kumsahau mwenyekiti wao Mshindo Msolla, Dr. Mshindo Msolla pia naye anapewa pongezi hizo baada ya kuwa wamefanya kazi kubwa ya kuwaleta majembe ambao wameweza kuleta furaha Jangwani mpaka hivi sasa wakiwa wanaongoza ligi na kufanya wanaowakimbiza ama wanaokaribia kuacha kwa pointi takribani 8. Kubwa zaidi ni baada ya kuonekana kuwa Yanga akifanya vizuri zaidi, ila kuna maeneo ambayo wanahitaji kuyaimarisha, na ndicho ambacho kinaweza kunileta mimi hapa sasa hivi kukuletea moja kwa moja ni maeneo gani ambayo Yanga wanahitaji kuimarisha na wapi na wapi ambapo na nani watamleta kuimarisha maeneo hayo. Kupitia source ambayo ikiwa inaaminika moja kwa moja, Yanga hivi sasa wamekuwa wakihusishwa na wachezaji wengi zaidi, ila wa nafasi ambazo zimekuwa zikilandana na bado wako kwenye mchanganuo wa kuweza kuchukua nani ni nani, na hapa ni baadhi ya wachezaji ambao Yanga kwa hivi sasa wamekuwa wakifanya mazungumzo nao ama wamekuwa wakifanya utaratibu wa kuweza kuwasajili ili kuweza kufanya vizuri kwenye msimu ambao unafuata, ili kuweza kufanya vizuri pia kwenye kombe la klabu bingwa Afrika na mengine mashindano tofauti tofauti ya kimataifa. Mpaka hivi sasa Yanga wanaongoza ligi na pia wapo kwenye hatua ya nusu fainali ambako watamenyana na wekundu wa Msimbazi, ambao itakuwa ni dabi nyingine ya Kariakoo, ni dabi ya 4 ya Kariakoo msimu huu, ambapo Yanga ameweza kushinda dabi moja, mbili zikitoa suluhu na moja hiyo tukiisubiria ambako kwenye kombe la ASFC ambayo Azam Federation Cup. Basi bana, Yanga kupitia Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa kamati ya mashindano na usajili, amekuwa akihusishwa na wachezaji kadha wa kadha ambao kwa majina nitakwenda kukutajia na nafasi zao, ikiwa tunaanzia upande wa backline ambapo wanahusishwa na mchezaji kutokea Uganda Kiiza ambaye alikuwa akichezea ligi ya Marekani, na mpaka hivi sasa inasemekana Yanga wameweza kumalizana na Kiiza ambaye anacheza fullback namba 3, pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji. Kwa kupitia hivyo Yanga amekuwa akijifunza kupitia wachezaji kadha wa kadha, ambapo amekuwa akichukua wachezaji wanaocheza nafasi zaidi ya moja. Pia amehusishwa na bek namba 5 ama beki wa kati ambaye mpaka hivi sasa wamekuwa wakihusishwa na mabeki wawili wa kati ambako ilikuwa hiyo wanne, ila kwa sasa wanaonekana wakitia nguvu kwa mabeki wawili zaidi, ambapo mmoja ni Mcameroon na mwingine ni yule ambaye anaweza kutokea maeneo ya South Africa, na watatu kutokea Uganda na wanne alikuwa ni Joshua Onyango. Kama asingeliweza kuongeza mkataba na timu yake, basi hivyo walikuwa wakimuhitaji. Pia moja kwa moja tunakwenda kwenye eneo la kiungo ambapo wanahusishwa wachezaji wengi zaidi hapa, akiwemo Abeid Bigirimana, pia yule ambaye aliwahi kuchezea AS Vita Fabrice Luamba Ngoma, pia wachezaji kama Cleophas Mkandala pamoja na wengine zaidi pia wakiwa wamehusishwa kikosi hicho ambacho kinanolewa na Nasreddine Nabi.
Pia upande wa winga inaonekana kwamba Jizi Moloko pamoja na Dennis Nkane hawajakidhi mahitaji ambayo anahitaji kocha Nasri Nabi. Hivyo Yanga wamepeleka jicho lao moja kwa moja kwa Gabadinho Mhango ambaye anachezea timu ya Orlando Pirates. Bila kusahau pia waliweza kutupa pia ndoano kwa Selemani Idnado na pengine wakimhitaji zaidi pia winga machachari ama winga matata kabisa kutokea kule Al Ahly ya Misri, wakisema kwamba wana uwezo ama wana mpango wa kumchukua Luis Jose Miqueson kwa mkopo. Pia bila kusahau kuna tetesi ambazo zinasema huenda Bernard BM3 Bernard Morrison akarejea tena Yanga kuchukua nafasi hiyo ya upande huo ambao unaonekana kuwa na madhaifu kwa kiasi fulani. Mbali na hivyo pia kumekuwa na uvumi kwamba kuonyesha kwamba Heritier Ebeneza Makambo, kipenzi cha wananchi, kwa hivi sasa ameonekana kuwa kutokuwa na wakati mzuri na amepitia kipindi kigumu toka amefika nchini Tanzania kwa mara nyingine tena kwenye ligi ya NBC Premier League. Amekuwa akiwa akihasu sana kupata kugain ile momentum yake na mpaka hivi sasa hana goli hata moja, na hivyo kupelekea kuonekana kwamba huenda akaachwa msimu huu na kuletwa forward mwingine machachari, ambapo wengi wamekuwa ama wenyewe wa Yanga wakiwa wamehusishwa na Moses Phil. Licha tu ya Moses Phil kuna mtu kama Etonga kutokea kule Ghana, Mkameruni huyu Shela Etonga. Pia tu wamekuwa wakihusishwa pia na Kwame Peprah kutoka Orlando Pirates. Au ni maforward ambao wamekuwa wakihusishwa. Pia kuna yule ambaye wa Rayon Sports pia akihusishwa. Yanga amekuwa wakitafuta mbadala wa kumsaidia Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, ikiwa ana takriban mechi 4 ya kutetema, hivyo anahitaji msaidizi ambaye atakayemsaidia kutetema kwa wananchi na kuweza kupata alama tatu kwenye michezo yao na kuweza kufanya vizuri kwenye michezo ya kimataifa. Mbali na hivyo pia kumekuwa na uvumi ya kuwa kwamba kuna wachezaji ambao wanaongezwa mikataba ikiwemo Bakari Nondo Mwamnyeto akiongezwa mkataba miaka 2 wenye thamani ya milioni 200, na pia Kibwana Shomari ameongezwa mkataba miaka 2 pia, bila kusahau Saido Ntibazonkiza ambaye yeye ameweza kuongezwa mkataba wa mwaka mmoja. Na hivyo hivyo mimi kama ripota wako wa Nyundo TV nitakuletea pia mengi zaidi juu ya nani na nani wanaweza kupewa mkataba na nani na nani wameweza kuachwa kwenye kikosi cha Young Africans. Hiyo hivyo usikae mbali na mimi, unachotakiwa kufanya ni kuweza kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV, bila kusahau kunifollow Instagram kupata habari zingine za updates. Ni pale unanifollow kama Kaka Presenter, bila kusahau account mama ile ya Nyundo TV na ile ya mtayarishaji Luambo TZ. Kutakia kila laheri, shukran.